Mwili wa mke wangu ni wangu na mwili wangu ni wake. Mimi ndio ninamvulia nguo kwa uhuru wote na yeye ananivulia nguo kwa uhuru wote. Watu walio mwili mmoja hawataki kuoneana aibu katika miili yao.
Ndio.
Yaani utashangaa wewe ni mama, eti unasubiri baba atoke kidogo ndio uvue nguo uvae nguo. Wewe ni baba unasubiri mama atoke ndio uvue nguo. Mwili ni wenu, kuwa mwili mmoja, ondoa aibu. Hakuna aibu hapo kwa mume na mke. Ninyi ni mwili mmoja, nyama nyama, mifupa mifupa. Ninyi ni wamoja. Kwa hiyo mimi ninapoona mwili wangu, ninapomwona na mke wangu anaponiona mimi na mimi ninapomwona yeye, ananiona mimi ni mwenzake. Mimi auone mwili wangu ni wa kwake, na ana wajibu wa kutunza. Ni mwili wa mwenzangu ule, na kuna nafsi, kuna roho. Nina wajibu wa kutunza. Sipaswi kumuumiza, sipaswi kumjeruhi. Sikuoa nimuumize, sikuolewa naye ili anijeruhi, lakini na mimi siko ili kumuumiza.
Ndio. Ndio.